Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Unaendelea vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Shabiki wa Dar City ambaye tuna hustle naye huko mtaani. Lakini timu iko Pretoria, eh?
Inaonekana mmefurahi sana mimi kurudi.
Mimi nimeridhika.
Inaonekana mlikuwa mnaumia sana mimi kuwa Pretoria.
Nimeomba koti hujanipa, nimeomba safari umeninyima, kila kitu cha kule umeninyima.
Sasa ile koti bwana lina ushindani mkubwa. Kila mtu analitaka. Mpokea oda nyingi kweli kweli.
Kila mtu anataka.
Bwana mimi koti tu bwana hilo. Sasa nilichoamua ni nisiwape wote. Niendelee kushine nalo mwenyewe.
Unadhani kwa nini umeenda wewe tu semaji Dar City imelipuka yani kila sehemu, Instagram, kwenye mitandao mingine ya kijamii, maskani na maeneo mengine tofauti tofauti. Dar City sasa imeanza kusikika mara baada ya wewe kuposti na kwenda katika hayo mashindano.
Wanasemaga nini? Wanasemaga nini? Kipawa. Namna gani unalizungumza jambo na namna ambavyo watu wanalipokea. Nashukuru Mwenyezi Mungu amenibariki uwezo huo. Kelele niliyopiga kuhusiana na Dar City ikaiongezea mwendo Dar City na hatimaye watu wakafahamu Dar City, lakini wakafahamu kwamba kuna mashindano ya basketball, lakini wakaendelea na kuifuatilia vile vile basketball. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini Dar City wenyewe wanajitetea. Yani ni ile timu ambayo ukizungumza kuna moja, ukienda kuangalia unakuta kweli kuna moja. Kwa hiyo ukiwaambia watu Dar City nzuri na wakienda wanaikuta nzuri, wanashawishika kuifuatilia zaidi na zaidi.
Kwa mfano nikikuita Ahmed Ally Mnyamwezi.
Siku hizi nataka nibadilishe na mavazi. Nimekaa kidogo na watu wa basketball, nimejifunza ublazameni fulani utozi hivi. Hapa nasubiri nywele zangu zikue, nianze kunyoa mapanki fulani hivi afu nizichezeshe fulani hivi dread dread hivi. Yani niwe mnyalu.
Lakini sasa una msikiti wewe na mambo haya.
Afu nataka nianze kuvaa miwani nyeusi. Kuna miwani fulani hivi, afu nianze kuvaa na kapelo. Mashati makubwa, matisheti makubwa makubwa yale, yenye manamba yale. Siku nyingine nitakuwa nagonga makaa wash tu yale, masinglende makubwa yale. Masuruali nabadilika sasa hivi, naanza kupiga masuruali mapana yale. Yani kaka nataka nibadilike kabisa hivi sasa, niishi kinyamwezi, yani niishi ki basketball. Nimekaa nao nimeona namna ambavyo wana hadi miondoko yao ni tofauti na tunavyoondoka sisi. Unaenda kama una haraka na kila kitu. Yani wale taratibu yani. Mtu anaenda kama ana swing hivi. Ukikutana naye hey bro, so oi ni aje? Hey bro, wale watu hatari sana.
Sawa semaji, hili usinijibu. Tunaokota saa ngapi?
Aukoto.
Soma mambo mengi. Tunaokota saa ngapi?
Nichekeshe ni kuokoteshe kama alivyosema Diamond.
Kama alivyosema Diamond. Sawa semaji. Hii leo kwa mara nyingine tena tupo katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena. Tueleze kiujumla kikosi chetu kinaendeleaje tangu watu wamekiona kwa mara ya mwisho dhidi ya TRA hadi hivi leo, lakini mbele yetu tukiwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union.
Ya, tumerejea kazini rasmi mara baada ya mapumziko ya FIFA Series. Vijana wetu kadhaa walikwenda kwenye majukumu ya timu za taifa, wamesharejea, na wale ambao walikuwa hawana majukumu ya timu ya taifa walikuwa wamekwenda kupumzika. Tumeona Libasse Gueye alienda zake Zanzibar kula kuvuta hewa ya karafuu ya marashi ya karafuu. Tumeona Anicet Oura baada ya kufanya kazi ngumu za kuwakimbia na kuwapindua watu, naye akaenda zake Zanzibar kwenda kupata hewa ya bahari safi ya Hindi. Kwa kila mmoja akawa ameingia maeneo yake. Tulimuona Ino Loemba alikuwa amekwenda Maldives, kisiwa cha Maldives Hispania, kwa ajili ya kwenda kupata hewa safi. Kwa kila mtu akawa ameingia maeneo yake kwa ajili ya kwenda kupumzika kidogo.
Wewe umeenda Pretoria.
Mimi kaenda zangu Pretoria kidogo kwa ajili ya kwenda kubadilisha hewa, kubadilisha pumzi kidogo, umeona bana, kupata vitu vipya. Sasa baada ya mikiki mikiki ile na nini, rasmi Ijumaa Kikosi kikarejea mazoezini kwa maana ya Ijumaa ya wiki iliyopita. Tukarejea rasmi mazoezini, tukaanza program zetu mdogo mdogo hadi kufikia hii leo siku ya Jumanne rasmi team imeingia kambini. Kuna vitu viwili hapo. Kuna kurejea mazoezini kwa maana timu inafanya mazoezi kisha wanarejea majumbani. Hiyo tulianza siku ya Ijumaa. Leo hii Jumanne kikosi kimeingia kambini rasmi kwa ajili sasa, yani nikisema kambini maana yake ndio kula kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku na kulala hapo hapo kambini kwa ajili ya kuelekea mechi yetu dhidi ya Coastal Union. Ndio maana kwa wale ambao wametufuatilia mchana tulionyesha picha ama video za mastaa wa Simba wakiwa wanawasili kwenye kambi yetu pale Mbweni, wakiwasili kistaa na mandinga mapya makali, yani watu wanakuja wamependeza nini kinyamwezi, yani ile ki superstar ile ki standard ya Simba Sports Club, wanaingia pale Mbweni, wanakuja zao kwa ajili ya kuanza kambi. Kwa hii leo tumeianza rasmi kambi ya mauaji, kambi ya mteketezo, kambi ya kwenda kufanya ukatili, kambi ya kwenda kufanya ubaya, kambi ya kuandaa silaha za nyuklia, kambi ya kuandaa silaha za maangamizi, kambi ya Kiiran kwa ajili ya kwenda kumteketeza Coastal Union siku ya tarehe 2. Kwa hiyo rasmi tumeanza maandalizi.
Sawa. Tuna utazamaji huo mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini pia unaweza ukatuambia muda wa mchezo na viingilio vya mchezo huo.
Mechi dhidi ya Coast, Toby, ni mechi ngumu kwa kweli. Kwanza niseme tu Aprili yetu kwa maana ya mwezi wetu wa 4 utakuwa ni mwezi mgumu sana kwa upande wetu. Ni mwezi wa mahangaiko. Wanasema mwanaume ameumbwa mateso. Sasa mwezi wa 4 ni mwezi wa mateso kwetu Simba Sports Club. Ni mwezi mgumu wenye heka heka nyingi, wenye pirika pirika nyingi. Na pirika pirika hizo zinaanza rasmi tarehe 2 ya mwezi wa 4 dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union siku ya Alhamis majira ya saa 1 kamili. Yaani tayari jua limeshatuama, mwezi umetoka na mbala mwezi, giza limeshaingia, upepo wa bahari umeanza kutoka baharini unakuja nchi kavu, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna sea breeze alafu kuna wind breeze, alafu kuna ocean breeze. Sea breeze ni upepo ambao unatoka nchi kavu unakwenda baharini, huo ni mchana. Alafu usiku sasa ni ocean breeze, kwamba upepo unatoka baharini unakuja nchi kavu, unapata hewa safi.
Fundisha nani hiyo kaka eh?
Jiografia, jiografia Tobias, jiografia
Comedy comedy kueleza kwa vitu hivyo.
kaka wewe, jiografia hiyo kaka.
Au una mtoto nyumbani kasoma shule kaja kwa kuhadisia na unakuja kutuambia sisi.
Mimi nilikuwa nagonga geography.
Wapi?
Nilikuwa nagonga geography mimi.
Wapi?
Advance hapo. Geography 1 na geography 2. Mimi haya factor affecting industry fishing sijui in Uholanzi nimegonga sana.
Basi umeiva kaka. Umeiva.
Nimegonga sana, umeona? Kwa hiyo sasa saa 1 kamili bahari inaanza kutema hewa safi, ocean breeze. Mechi inaanza hapo Meja Isamuhyo saa 1 kamili usiku, sisi na wagosi wa Kaya. Yani hewa imetulia, mnyama tunaiangalia Simba yetu pale. Mechi na Coastal Union, my brother Tobias Sebastian, ni mechi dume kweli kweli. Kwanza hiyo ni inaitwa the Red Derby, derby nyekundu hiyo. Nchini Tanzania hapa ni sisi na Coastal Union pekee ndio tunavaa jezi nyekundu, rangi teule, rangi ya mamlaka, rangi ya wakubwa, rangi ya watu pekee, sisi na Coastal Union. Kwa hiyo ni the Red Derby ya siku ni siku ya tarehe 2. Lakini Coastal Union nimewafuatilia, ni moja kati ya timu ambayo imeimarika sana kwenye eneo la ubora. Na Coastal Union ni watu wa pwani. Watu wa pwani wana asili ya kujiamini. Hata kama hana kitu lakini ana asili ya kujiamini. Kwa hicho kiburi wanacho watu wa Coastal Union, wana uwezo wa kumdindishia mtu yoyote yule.
Sijui umeelewa eh? Na ndio maana unaweza ukaenda Tanga ukamkuta shabiki wa African Sports bado anajivunia timu yake japo haipo kwenye ramani.
Hiyo ipo mpaka leo.
Hiyo ni kiburi ya watu wa pwani. Kwa hiyo kiburi ama jeuri hiyo wanayo Coastal Union. Na mechi hii ni ngumu kwa sababu Coast hawa, ukiachilia mbali ubora wao huu, lakini Coast hawa ni miongoni mwa timu ambazo mwaka jana, msimu uliopita, walichangia Simba kwenye kupoteza malengo yetu ya kupata ubingwa. Wakatulazimisha sare ya kikatili katika uwanja wa KMC pale. Sare ya bao 2-2. Tumetangulia bao 2 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kikarudi, mambo yakawa magumu, na ni miongoni mwa mechi ambazo zimetunyima ubingwa msimu uliopita. Ni hawa Coastal Union. Sasa wale wa msimu ule, wa msimu huu wameongezeka ubora zaidi. Mechi yetu sisi na wao itakuwa ngumu kweli kweli, lakini tumejidhatiti. Tumejidhatiti, tumejipanga, tumejiimarisha na tuko tayari kwenda kukabiliana na Coastal Union. Kitu pekee ambacho kinatia matumaini ni ubora wa vijana wetu hawa. Miguu 22 ndiyo ambayo inatupa sisi ujasiri wa kwenda kuamini ya kwamba tarehe 2 tunaweza tukapata kitu kizuri. Miguu miwili ya Anicet Oura, miguu miwili ya Yusuf Kagoma, miguu miwili ya Rushine Rock, miguu miwili ya Ismail Traore, miguu miwili ya Nixon Kibabage, miguu miwili ya Clatous Mwamba Chota Chama, miguu miwili ya Selemani Mwalimu ndiyo ambayo inatupa sisi imani na ujasiri ya kwamba tuna uwezo wa kuwateketeza Coastal Union. Ndio maana nasema ya kwamba ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo tunamudu kufanya vizuri kutokana na ubora wa vijana wetu.
Sawa semaji, Simba wakatutajia viingilio, lakini pia Simba wakatuambia hali za wachezaji wetu kiujumla kuelekea mchezo, lakini mwisho umalizie na mashabiki wetu kwa sababu mechi iliyopita walijitokeza kwa wingi kwa namba kubwa sana.
Hali za wachezaji wetu ukitoa wale majeruhi sugu kwa maana ya Kamara, Nangu na Abdulrazak Hamza ambao hawa wenyewe tena ni mpaka mwisho wa msimu huu. Kwa sasa hatuna changamoto nyingine ya majeraha. Ino Loemba alikosekana mechi mbili zilizopita, lakini kwa sasa afya yake inaendelea vizuri kweli kweli. Ni jukumu la mwalimu kuangalia kama yuko timamu enough aweze kumpa nafasi. Hivyo hivyo kwa Haaland wa Mbeya, kwa maana ya Baraka Mwangosi, naye amekosekana mechi mbili, lakini kwa sasa anaendelea vizuri kweli kweli. Kimsingi ni kwamba tunao jopo kubwa la wachezaji ambao wako tayari kwenda kuipambania Simba. Ni walimu tu kupokea ripoti ya matabibu kama vijana hawa wanaweza kuwa sehemu ya mchezo wa Alhamisi kwenda kuipambania Simba ya. Viingilio katika mchezo wetu ni shilingi 5,000 mzunguko na shilingi 10,000 VIP. Nirejee tena kutoa shukrani za dhati kwa mashabiki wetu wa Simba. Mechi iliyopita dhidi ya TRA ilikuwa ni wonders kweli kweli. Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Na tangu tumeanza kutumia uwanja ule kwa mara ya kwanza tumeingiza mashabiki wengi kweli kweli. Uwanja mzima ulikuwa umejaa kwa maana ya majukwaa yote ambayo yanakaliwa. Hadi hili jukwaa ambalo bado linaendelea na matengenezo, pia kuna watu walikuwa wamekaa kwenye jukwaa lile. Tuwashukuru sana mashabiki wetu kwa namna ambavyo wajitokeza. Inawezekana ni kwa sababu ilikuwa ni sikukuu, lakini tunafahamu sikukuu mtu angechagua kwenda kukaa na familia yake ama angeenda beach na nini, lakini akachagua kuja kusherehekea sikukuu na Simba yake. Ni kwa sababu ya mapenzi yao na timu yao ya Simba Sports Club. Sasa tunawaomba mashabiki wetu Alhamis ya tarehe 2 wajitokeze kwa wingi ule tena zaidi ya pale. Tunataka ule uwanja mzima ule wajae mashabiki wa Simba. Hadi huu upande wa kaskazini mwa uwanja wa Meja Isamuhyo ambapo bado matengenezo ya majukwaa yanaendelea, watu wakae pale kwa sababu ni sehemu salama. Nataka watu waje kwa wingi, tuje tushangilie Simba yetu. Nguvu ya Simba Ni mashabiki wake. Mafanikio ya Simba yanatokana na mashabiki wake. Wao wenyewe wanaona. Simba kwa muda mrefu tunashinda bao 2, bao 1, bao 2 hivyo. Lakini kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kupita, Simba tumeshinda mabao 3. Haujajiuliza kwa nini? Haujajiuliza kwa nini? Kwa sababu mashabiki walikuwa wengi uwanjani. Tukija wengi uwanjani tunawapa nguvu vijana wetu, wanaongeza mzuka na morali, tunamtafuna mtu kiulaini kweli kweli. Kwa hiyo nguvu ya Simba ni mashabiki wetu. Kwa hiyo tuje kwa wingi siku ya tarehe 2, tuje tuishangilie Simba yetu. Na kitu cha kufurahisha ni kwamba ni kweli Alhamisi ni siku ya kazi, lakini Ijumaa ni siku ya mapumziko, Ijumaa Kuu. Kitaalam Alhamis na yenyewe ni siku ya mapumziko. Na sio tu Alhamisi, wiki hii nzima kama umechunguza vizuri, tayari harufu ya mapumziko ya Pasaka imeshaanza.
Na kutoka Pasaka kuna siku nyingine pale inafuata.
Hata barabarani ukiangalia hakuna foleni, hakuna nini, yani kumenyooka namna hii, sikukuu imeshaanza. Kwa hiyo kimsingi Alhamis kwa mfano umeenda zako kazini, ukabobish pa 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 saa 10 ukachomoka, unakuja Meja Isamuhyo. Tukiondoka pale saa 3, una hasara gani? Kesho hamna kazi.
Ruksa inaeleweka.
Kesho hamna kazi. Mara bana nawahi kesho, siwezi kwenda Meja Isamuhyo kwa sababu kesho nitakuwa na kazi. Hakuna kazi, ni Ijumaa Kuu. Yaani tunaanza kupumzikia Meja Isamuhyo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaita mashabiki wengi wa Simba waje kwa wingi siku ya tarehe 2, twende kwa pamoja tukashirikiane kumpelekea pumzi ya moto Coastal Union.
Shukrani sana semaji.
Asante sana.